Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hiyo inafahamika, timu zetu hizi zinajiandaandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22 na Simba tayari wameshaondoka nchini, lakini Yanga pia nao wapo katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanaelekea huko nchini Morocco kuweka kambi. Ni lini? Hassan Bumbuli ametupasha kwamba Agasti 15 kikosi kizima kitaondoka hapa nchini,
Kambi hii itakuwa ni ya siku 10. Tutaondoka na kikosi chote cha wachezaji 28 pamoja na viongozi wa benchi la ufundi, lakini pia viongozi wengine kwenye secretariat. Kwa hiyo tutakuwa na kikosi almost cha tutakuwa na msafara utakaojumuisha kama watu 44 hivi, sababu tunaamini kwamba katika siku hizo kutakuwa na mambo mengi yanatokea, watu watapaswa kupata taarifa, logistics zitakuwa zinafanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji 28 wataambatana kwenye msafara huo, na kambi yetu itakuwa ni ya siku kama 10 hivi, kuanzia tarehe 15.
ikiambatanisha na wachezaji wapya ambao tayari mmeshawapa kandarasi.
Wote watakuwepo kwenye msafara huo, watakuwepo kambini, na hata wale ambao tutawatangaza kesho na kesho kutwa na wao watakuwepo kwenye msafara.
Kwa wachezaji wa nje mmebakisha wachezaji wangapi kumalizana nao kwa ajili ya kuhitimisha usajili wa 21-22, na Shaban Juma lini anatua?
Tumebakisha nafasi mbili za wachezaji wa nje baada ya kuwa ameondoka Tuisila Kisinda, na hao wachezaji wawili ninavyokuambia ni kwamba tayari mmoja amekwisha wasili na mwingine anawasili nadhani usiku au kesho asubuhi, na tutawatangaza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kuhusu Shaban Juma, naona propaganda nyingi zinasambaa mtandaoni na nini na nini, lakini ikae ifahamike kwamba Shaban Juma ndo mchezaji wa kwanza sisi kufanya naye mazungumzo na kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo labda hatujamtambulisha kama walivyo wengine kwa sababu hajafika Dar es Salaam, lakini programu yake itakapokuwa imekamilika tarehe 14 basi ni miongoni mwa wachezaji ambao watajumuika na kikosi kuelekea nchini Morocco.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli akizungumzia kuhusiana pia na usajili, na leo huenda Young Africans wakatambulisha tena mchezaji mwingine mpya na inatajwa kwamba huyu atakuwa ni mrithi wa Kisinda. Unajua Kisinda ndio safari hiyo imeiva ya kuelekea huko kunako klabu ya FC Berkane ya nchini Morocco, na mrithi wake tunaambiwa wakati wowote pengine kuanzia hii leo wataweza kumtambulisha. Habari za Juma Shabani, asema anasikia ni mchezaji wao.
Sasa ni mchezaji wao, watu wasiwe na hofu, wasiwe na shaka.
Sio mkopo
Shaban Juma ni mwananchi, mwananchi kamili kweli kweli.
eh? Sio mkopo, sio mkopo.
Mkopo wa nini?
Mkopo wa nini bana?
Anauliza
Ni mali yao, ni mali ya Yanga. Kwa hiyo ni kusubiria tu muda, lakini leo kama ambavyo umezungumza kifaa kipya pia wanakitambulisha.
Kwa hiyo yes. Kitakuwa kinatambulishwa.
Lakini hivi unajua Kagera Sugar aliachana na Benedict Tinoko
Tinoko, yes.
Zile ambazo za kufuatilia za ndani ndani, wananchi wamemalizana Tinoko.
Za chini.
Sasa natazama hapa nafasi ya Kabwili.
wananchi gani tena wamemalizana na Benedict Tinoko?
Uyanga ndio
Tinoko.
Benedict Tinoko si alitoka Yanga kabla ya kwenda, nadhani klabu Yanga alimwacha yule.
Kwa
Ndio Mtibwa, Kagera Sugar, yeah, ndio.
Akaenda Mtibwa, Kagera Sugar.
Na ukimwangalia, mimi niliwahi kusema siku moja Tinoko ni moja kati ya magolkipa ambao ukimwangalia kwa muonekano ni golkipa mzuri sana, na of course hata kuna baadhi ya mechi ambazo alikuwa anapewa wakati yuko Young Africans, ulikuwa unamuona ni goalkeeper wa namna gani. Naweza nikaunga mkono kauli ya Ivo Mapunda kuhusiana na swala la goalkeeping coach.
Unajua, nikwambie kitu kimoja, ni kweli hatuna makocha magolikipa ambao wana ubora huo ambao tunaukusudia, lakini wachezaji wetu wanazo juhudi binafsi. Nadhani wakina Ivo, wakina Juma na wengine wote makipa ambao wamefanya vizuri hapa katikati, wote wamepita kwenye mkondo huu wa kutokuwa na makocha wazuri ya goalkeeping.
Yes.
Lakini hauwezi kuwa compare. Tinoko hajafikia nusu ya uwezo wa Ivo Mapunda.
Tinoko hajafikia robo ya uwezo wa Juma Kaseja. Umeelewa? Na wote wamepitia kwenye same circumstance ya kutokuwa na makocha wazuri sana katika goalkeeping. Lakini wachezaji wetu are they doing wanafanya ile extra ambayo mtu unapaswa kuifanya kama mchezaji na kutambua kama hii ni career yako. Of course Tinoko ni moja kati ya wachezaji ambao wamepoteza, alikuwa na potential nzuri.
Ndio.
Yeah.
Height, kimo chake ukikiangalia ni magolikipa wachache wana kimo cha Tinoko.
Yeah. Yes.
Lakini ameshindwa kutengeneza, kufulfill potential yake. Tinoko hata Kagera ilifika wakati hana namba ya kudumu.
Walikuwa wanafanya rotation.
Yani as to why umetoka huko umefika Yanga umekuja Mtibwa unaendaje kufanya rotation? Yani kuna sehemu ambapo hauko sawa katika career yako. Hiyo lazima tukubali. Tusielekeze lawama yote kwa ujumla ikaenda kwa makocha magolikipa. Yani tusielekeze hiyo moja kwa moja.
Tuangalie na wachezaji wenyewe.
Tuangalie na wachezaji wenyewe wanafanya kitu gani cha msingi. Aishi naye kabla huyu kocha Mbrazil tulikuwa tunasema hivyo na ameimprove kwa kiasi fulani, lakini hata kabla huyu kocha Brazil Aishi si ndo kachukua goalkeeper bora mara ngapi? Mara takriban mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, na bado tunasema alikuwa anafundishwa na makocha ambao sio sahihi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna something extra mimi nadhani sioni kama wanafanya. Wameegemea sana kwenye hiyo sababu kuliko wao wenyewe pia kufanya vitu vya msingi.
Amecheza. Sasa utakuta kuna walimu wa magolikipa wengine hajawahi kucheza, yeye amesoma tu basi, hajui hata ni jinsi gani ya kumiliki golikipa wake. So mimi sijakubaliana kabisa, ni kwamba kwanza wanatutishia hadi sisi walimu wa magolikipa kwamba inawezekana sisi hatufanyi kazi vizuri au hatupo, lakini goalkeepers Tanzania wapo ambao wana viwango, miili wanayo na uwezo wanao. Kwao hivyo ni kwa sababu hizi klabu zetu kubwa wanataka pia waonekane ni jinsi gani ambavyo wanachukua wachezaji kutoka nje kwa ajili ya klabu zao, lakini nikwambie kule walimu tupo na magolikipa wapo, hatuna haja ya kutafuta magolikipa kutoka nje.
Naam. Asante sana, asante sana Ivo Mapunda kwa kuungana nasi katika Sports Arena.
Pamoja sana.
Haya, shukrani sana, shukrani sana. Haya, nimeonelea ni bora tupate kidogo maoni ya mlinda mlango huyu mkongwe Ivo Mapunda. Bila shaka mmemsikia.
Yeah, nimemsikia, lakini with all the respect naweza nikatofautiana naye. Yeah. Metacha hajaachwa kwa sababu ya kiwango. Ni kwa sababu za matatizo yake nje ya uwanja. And it has nothing to do na swala la goalkeeping coach. Sawa. Hiyo inahusiana na tabia binafsi ya mchezaji.
Yes.
Umenielewa? Yeah. Alafu Tanzania sio kama tuna magolikipa wengi wazuri. Tunao wachache sana. Mpaka leo hii Aishi Manula hajawahi kuletewa kipa wa kigeni, lakini hamna kipa ambaye kaenda pale akajaribu hata kutingisha namba ya Aishi Manula. Juma Kaseja mpaka leo timu ya taifa anacheza.
Yes.
Juma na umri gani?
Yaji imeenda.
Makipa wengine wako wapi?
Zaidi ya 30.
Umeelewa?
Yes.
Yeah, so tusijiaminishe kama tuna makipa wengi bora. Kwa idadi tunao wengi. Kwa sababu kila timu Premier League ina magolikipa. Na kuna timu nyingi, yeah, na kuna timu nyingi Premier League hazina magolikipa wa kigeni.
Shida iko kwenye quality.
Ni wachache tu. Basi hata hao wengine tuwaone wakifanya kile ambacho tunakikusudia au tunakiamini. Umeelewa? Kingine, yes, tuna shida magolikipa, makocha.
Makocha.
Yes, proper coaches wa goalkeeping tuna shida hiyo. Siwezi kukataa. Lakini hata hao ambao wanapata nafasi ya kuwa trained na hao magolikipa, makocha bora wa goalkeeping, si hatuoni improvement zao kuwa hivyo. It's just normal improvements ambazo zipo. So with all the respect kwa hivyo, nadhani kuna baadhi ya maeneo nitapingana naye.
Utapingana naye.
Yeah.
Coach.